Kwa sababu unapompa mtu mamlaka ya kuongoza nchi na madaraka, unampa nguvu ya kucontrol resources zote, madini, mbuga za wanyama, maji, ardhi na kila kitu. Na mwisho wa siku huyu mtu ndiye ataamua wewe uwe maskini au uwe na fedha, ulale nyumba nzuri au ulale nyumba mbaya, ulipo mshahara wa aina gani na ukatwe kodi kiasi gani, unywe maji au usinywe maji, uende hospitali ukute madawa au usikute. Kwa hiyo ni maisha yako, mtoto wako asome elimu gani, wanaoamua ni wanasiasa. Kwa hiyo hii ishu ya kuweka wanasiasa kwenye madaraka ni ishu ya mwananchi namba moja ambayo kwa mtu mwenye akili yuko tayari kuifia. Kwa mtu mwenye akili yuko tayari kuifia. Kwa hiyo tunaenda kwa wananchi kwanza tuwaelimishe hayo, lakini pia tuwaambie kwa nini sisi Chadema tunaamini baada ya chaguzi tatu tangu mwaka 2015 tumeamini kwamba sasa nchi hii haiwezekaniki tena mtu wa upinzani kutangazwa. Kushinda tutashinda. Hakuna mtu kwa mfano mimi anaweza kunishinda Tarime, au uje useme eti Gambo anaweza kumshinda Lema pale Arusha. Haijaandikwa hiyo kwa sababu hawana hizo namba kwa wananchi. Lakini mara zote hatutangazwi na vitimbi vingi, watu wanaumizwa. Kwa tumesema no reforms no election. Tuna pointi 8 katika hiyo no reforms no election.
Hebu tuwaweke watu sawa.
Tuna points 8.
Hebu tuwaweke watu sawa kwenye hili. Mna asilimia ngapi ya kushiriki huu uchaguzi? Kitazama
katika mazingira yaliyopo hatutashiriki wala uchaguzi hautafanyika. Sio hatutashiriki, uchaguzi hautafanyika. Hautafanyika. I'm telling you. Tuko determined kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Na ndio maana tumefanya approach tofauti kabisa. Approach ya sasa tunakwenda, tumeanza kwanza na engagement. Tukutana na watu maarufu, prominent figures, viongozi waliowahi kuwa viongozi kwenye nchi yetu, viongozi wa dini wastaafu. Tunakutana na mashirika ya kimataifa, tunakutana na balozi mbalimbali, tunakutana na NGOs. Hata kesho kutwa tutakuwa na kikao na baadhi ya NGOs. Tutakutana na viongozi wa dini wa madhehebu yote kuwaeleza kwa nini tunaamini hakuna uchaguzi katika nchi na kwa nini tunaamini mtu yoyote wa upinzani hawezi kutangazwa. Mathalan, nataka niwape mifano kama minne. Uchaguzi wa mwaka 2014, uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi Chadema tulikwenda kwenye uchaguzi kusoma takwimu za TAMISEMI, tulipata asilimia 36 ya vijiji na mitaa na vitongo na nani. Kuna mitaa kama asilimia 20 na kitu na vijiji, I mean na nani, vitongoji na vijiji asilimia 36. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwenye ule uchaguzi CCM ilipata kama asilimia 60 na kitu ya vijiji na asilimia 70 na 74 hivi ya mitaa. Unanielewa vizuri? Hiyo ni mwaka 2014. Nakupa mfano wa Tarime. Tarime tuna vijiji 88. Sisi Chadema tulipata vijiji 66. 62. CCM walipata vijiji 26. Tulipata vitongoji 380 kati ya 500. CCM walipata 100 na kitu. Huo ni uchaguzi wa mwaka 2014. Tulipokuja kwenye uchaguzi wa mwaka 2019, Chadema hatukupata kijiji hata kimoja Tarime, ambapo tulikuwa na vijiji 62. Hatukupata kitongoji hata kimoja toka vitongoji 380. Unaamini kuna kitu kinaweza kufanyika hivyo ndani ya miaka 5? Wagombea wetu zaidi ya asilimia 60 kwanza walikatwa. Yaani waliondolewa kwenye kugombea. Akiwemo Mwalimu Getende ambaye ana degree 2 aliambiwa hajui kusoma na kuandika, lakini wa CCM wa darasa la 7 yeye anajua kusoma na kuandika. Kwa walituondolea wagombea karibia wote. Kwa ndo maana tukafall kutoka vijiji 88 62 tulivyokuwa navyo Tarime mpaka 0. Vitongoji 300 mpaka 0. Wajumbe tukapoteza wote. Na ni nchi nzima CCM ikashinda karibia kwa asilimia 100.
Sasa
hiyo ni mwaka 2019. Nimalize hii point example. Tukaje 2020. Mimi nilikuwa mbunge. Tulikuwa na halmashauri ina kata 26. Chadema tuko tunaongoza Tarime pale kata 18, CCM ilikuwa na kata 8. Na mbunge. Kwa mimi nilikuwa mbunge na kata 18, CCM ilikuwa na 8 tu.
Tarime mji hivyo hivyo, Esther Matiko alikuwa anaongoza pale na halmashauri tulikuwa tunaongoza kwa sababu ina kata nne nne, sisi walipata nne, Chadema nne, kwa sababu tulikuwa na mbunge tukawa tuna